Saizi yuko wapi? Si ameingilia wapi mwanangu? Namuonea huruma, namuonea huruma mwanangu, anapambana peke yake. Ningekuwa mzima ningemsaidia, maana sasa hivi na mimi hali yangu tu ishakuwa tete, maskini mwanangu.
Mama,
Mwanangu,
najua kweli Gumbo anapambana, lakini sidhani kama kuna mpambanaji ambaye ni mzuri kama wewe. Umeweza kutulea mpaka kutufikisha katika hatua hii. Wewe ni mpambanaji kweli. Tuombe Mungu, Mungu atarudi.
Ila namuonea huruma mwanangu, yuko peke yake, mamake nipo chini hapa. Ningekuwa mzima ningemsaidia na yeye.
Mama, ni kweli, lakini ninachokiamini kitu kimoja tu. Hata mimi pia kama ningelikuwa si huu ugonjwa huu nilionao, naamini kwamba tungeliweza kufika mbali sana, lakini kwa kuwa na matatizo haya nilionayo ya macho, sina uwezo wowote wa kuweza kusaidia. Lakini tumuombe Mungu, hayo yote yatawezekana.
Usiseme hivyo mwanangu, najua hata wewe ni mpambanaji. Si kama hivyo mwanangu, umenipikia uji nimekunywa. Ungeondoka nani ningenipikia uji? Najua na wewe unapambana mwanangu, usikate tamaa.
Ni kweli, ni kweli mama,
Usimkufuru Mungu mwanangu kwa hili. Tumshukuru Mungu kwa yote,
kweli,
ila yote tumshukuru mwenye nyumba kutuweka hapa kwa muda wote huu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe moyo wa huruma huo huo kama yuko nao sasa hivi.
Ni kweli kabisa, mimi naamini
Sijui tungekuwa wageni wa nani sasa hizi. Hata hivyo tumshukuru huyo baba aliotuweka hapa. Si tungekuwa wageni wa nani si?
kweli ni jambo la kumwombea Mwenyezi Mungu amsaidie, maana ni watu wachache sana wenye kuweza kumsaidia mwanadamu. Walio wengi wakishaona kwamba mtu ana maisha ya chini hawana ubia nao tena.
Kweli kabisa mwanangu, ni wachache sana wenye mioyo kama huo.
Mungu amsaidie.
Unafanya nini huku? Eh?
Naenda msalani.
Msalani sa huku ni msalani mwanangu. Eh? Angalia sasa. Unatafuta nini? Sio unakujaje huku peke yako na unajua una matatizo ya macho ndugu yangu. Inabidi uwe na mtu wa kukusaidia. Shika. Pole sana. Unapokuja huku hakikisha unakuja na mtu. Pole pole. Sio huko huku, twende. Ah, twende. Huku, ah, twende.
Wapi msalani?
Eh, huku twende, tembea.
Nishaga hii. Sitaki kujisaidia tena. Nipeleke tu nyumbani.
Wewe kweli ulikuwa unakuja msalani wewe? Ah, twende. Pole.
Unasemaje mama?
Hali yangu sio nzuri wanangu. Hapana wanangu.
Unajisikiaje mama?
Hali yangu sio nzuri kwa sasa.
Mama pole, utapona.
Hapana.
Usiseme hivyo mama mdogo,
Naona hapa nilipofikia wanangu panatosha.
Unasemaje mama mdogo?
Hali yangu sio nzuri wanangu. Najua nimewalea vyema, mtashikamana wanangu. Najua nitawaacha. Lakini kumbukeni mama yenu alivyofariki, sio kwamba ametuacha moja kwa moja.
Mdogo.
Mdogo. Mdogo, usifikie huko, unakosea sana. Mama, usiseme hivyo, unakosea. Kuna watu wengi sana wanaumwa sana tena zaidi yako mama mdogo, lakini hawajakata tamaa. Mungu yupo. Maisha yetu hatujafika kokote mama.
Mdogo.
Hatujafika kokote sisi mama, bado.
Sawa wanangu, lakini hatuwezi tukapingana na mipango ya Mungu.
Usituache hivyo mama mdogo.
Usiseme hivyo, unakosea.
Najua nitawaacha kiroho, kimwili nitakuwa nanyi wanangu.
Wewe ndio kila kitu kwetu mama mdogo. Usiseme hivyo.
Mdogo.
Kaka. Mdogo, kaka. Kaka. Tumpeleke mama mdogo ndani.
Nipeleke kupumzika wanangu.
Mungu asaidie kaka.
Mdogo, utapona. Haya ni mapito tu mdogo, hutaki kukata tamaa. Hutaki kukata tamaa mama yetu.
Sawa wanangu.
Ndo kama hivyo. Kwa kweli hali ya mdogo wangu sio nzuri. Hali mbaya pia. Lakini kusema ukweli, hali ya mama mdogo wangu sio nzuri, na kadri siku zinavyozidi kucha, basi hali yake inazidi kuwa mbaya.
Ah, pole sana. Lakini hii ni hali ya maisha. Kwa hiyo usiwe na hofu sana, maana kuumwa sio kufariki wala sio kuaga dunia. Kwa hiyo na kijana wewe nakuona sana, yaani unajituma kweli na unampambania mama mdogo wako. Mungu azidi kukupa baraka na neema hiyo, na pia yani msimsahau Mwenyezi Mungu, atawasaidia. Inabidi mshukuru sana Mungu na mjitume.
Nashukuru.
Sana rafiki yangu, lakini pia nisishindwe kusema nashukuru kwa ile 50,000 ulionipa. Unajua, baada ya kupokea ile hela nilipokea tu kwa sababu nilikuwa na shida, lakini baadaye nikaa nafikiria hivi, napokea hela ndio ni kweli, lakini nitailipa nikiwa naipata wapi? Kwa sababu ukiangalia maisha yangu ndo kama vile maisha ya mdogo wangu kama vile mdogo wangu ndo hivyo kipofu haoni, yani ni matatizo matupu. Hilo ulivyoniambia nisirudishe, I say kwa kweli nilifurahi sana, nashukuru sana ndugu.
Usijali, hiyo ndio hali ya maisha. Ujue maisha siku zote ni kusaidiana, leo kwako, kesho kwangu. Naona leo sione mimi niko vizuri hivi, kesho mimi naweza nikafilisika, nikawa maskini, wewe ukawa vizuri pia, ukaja ukanisaidia mimi ukaniinua.
Ni kweli rafiki yangu, lakini ni watu wachache sana wenye moyo kama wako, na wanaolitambua hilo ni wachache sana. Kwa hiyo nashukuru sana.
Usijali, karibu sana, yani tutakuwa pamoja. Wewe ni rafiki yangu wa karibu sana, tutasaidiana, uwe kwenye shida na raha. Mimi nipo tayari kukusaidia wewe kivyo vyote vile. Karibu sana.
Kaka. Kaka. Kaka.
Malango vipi?
Safi. Namsikia mamdogo akilalamika sana huko ndani. Inaonekana anaumwa sana.
Ni kweli Malango, mama mdogo wetu anaumwa, tena sio kidogo, lakini kuna vitu katika maisha ukiwa ni binadamu wa kawaida, hususan ukiwa na roho ndogo, unaweza ukashindwa. Hakuna kitu kilichoniumiza kama majibu ya daktari ambaye amesema kwamba mama mdogo hawezi akapona pale hospitali, tumrudishe nyumbani.
Lakini kaka, tambua mtu mzima anapokaa siku moja, mbili au tatu bila kula chakula chochote, anaweza akahatarisha maisha yake.
Sijashindwa kumsaidia mama mdogo, wala sisikiri kushindwa katika hili.
Ila
Bila shaka unatambua ni mama yetu, hatumjui mama yetu toka tulipozaliwa, lakini wakati mwingine kama binadamu, anyway, nitamsaidia mama, nitapambana kuhakikisha mama yetu anapona. Huyo ndo mama yetu. Malango,
naam,
nitapambana kuhakikisha mama mdogo atakuwa salama.
kama utafanya hivyo nami nitafurahi sana zaidi.
Halo.
Habari habari kijana.
Salama mzee, shikamoo.
Marahaba. Sasa kijana.
Mama jambo nyumbani mzima huko?
Huku si hatujambo, sitanganyie hapo lakini sasa nilikuja jana hapo.
Mzee wangu.
Nilikuta nyote hampo hapo, yupo mama yenu hapo.
Na nyumba ipo mzee wangu, nyumba ipo.
Kwa hiyo sasa ninachokiomba hapo, kuanzia kesho sihitaji muwepo hapo tayari nyumba hiyo imeuzwa. Nyumba hiyo imeuzwa. Kwa hiyo sihitaji kuwaona tena hapo. Kwa hiyo kama ni msaada tushatoa inatosha.
Sasa mzee wangu, mzee samani.
Mzee wangu. Sasa
Wewe nielewe hivyo.
mzee wangu, unajua mimi na familia, mimi mama yangu mwenyewe anaumwa mzee wangu. Halo. Halo.
Nimeshakwambia sihitaji.